Tumeendelea na operation katika maeneo mbalimbali katika manispaa yetu ya mkoa wa Morogoro. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, operation hii ni endelevu na tumefanya operation katika nyumba za kulala wageni. Nyumba ya kwanza inaitwa Shaonaro, ya pili inaitwa Mendo na ya tatu inaitwa Rupira. Hizi nyumba zote za kulala wageni ziko katika eneo la Msamvu. Na katika operation hiyo tumeweza kukamata watuhumiwa 23 wa matukio mbalimbali. Kwanza kabisa tumewakamata watuhumiwa 8 wanaojihusisha na biashara ya kuwatumia wenzetu walemavu kwa ajili ya kujipatia kipato, ikimuhusisha pia mmiliki wa hiyo nyumba ya kulala wageni ambaye kwa siku anamlipa shilingi 7,000 kwa ajili ya kuwahifadhi pale. Lakini hao walemavu wanaohusishwa katika hii biashara ni wawili, na wanaotumika kuwasukuma sasa kuwapeleka barabarani na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba wako 5. Lakini vile vile operation hii imekwenda pia katika nyumba za kulala wageni za Mendo pamoja na Rupira, ambapo tumeweza kuwakamata watuhumiwa 9 wanaojihusisha na masuala ya ukahaba. Kati ya hao 9 tayari wengine tumeshawapeleka mahakamani. Lakini vile vile operation yetu imeendelea mpaka kwenye eneo la Chamwino, ambapo pia tumeweza kuwakamata watuhumiwa 6 wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu katika maeneo mbalimbali. Na katika kuwapekua tumeweza kuwakuta wana misokoto 6 ya bangi. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa kwamba wahalifu waache vitendo vya kihalifu. Na nimeshasema vitendo vya kihalifu katika mkoa wetu wa Morogoro ni marufuku, na wote wanaofanya vitendo vya uhalifu wajue hawatakuwa salama